Naitwa Bwana Rayton Musa. Mimi ni dereva bajaji. Ila kwa sababu sisi tulikuwa tuna mengi ya moyoni ya kuweza kuongea na mkuu wa mkoa kama mkuu wa mkoa kijana, kama mkuu wa mkoa ambaye yuko pamoja na vijana, kama sisi vijana wa Dar es Salaam hii ambao wengi wetu tumejiajiri au tumeajiriwa, ambao ndio nguvu kazi ya sasa katika biashara ya uendeshaji, yani katika biashara ya usafiri, bajaji na bodaboda. Tuna kero na changamoto nyingi sana ambazo sisi tunapata ambazo tunazipata. Ikiwa kama mkoa wa Dar es Salaam kuna makampuni ambayo yamejitokeza, yamekuja kuwekeza, serikali iliwapokea ili wafanye kazi na vijana wa nchi hii ambao hususan mkoa wa Dar es Salaam. Makampuni hayo siwezi nikataja, lakini yanajulikana. Sasa imetokea kwamba kuna kero nyingi, kwa mfano kwenye makato, kwenye malipo. Imekuwa kati sasa hivi unafanya kazi, makato yamekuwa makubwa mno kiasi kwamba mwisho wa siku huoni chochote wewe kijana unachokipata. Imefika wakati madereva wa bajaji ambao wameajiriwa na waajiri wao wengine wameshindwa kuendelea na hizi kazi, maana vyombo vimechukuliwa kwa sababu wanashindwa kulipa kwa makato ambayo wanakatwa. Sasa sisi tulikuwa tunamuomba mkuu wa mkoa, kwa sababu tulikuja hapa ili tusitoe kero zetu, aidha ajaribu kukaa na makampuni ili waweze kupunguza hiyo tozo wanaotukata, au ikishindikana basi hawana sababu ya kukaa au kuendelea kutujonya sisi, kwa sababu nchi yetu ilifika kwa wakati mpaka tukampata kiongozi mahiri mkuu wa nchi JPM akasema nchi imepigwa sana. Sasa huu pia ni upigaji, kwa sababu watu waelewi huu ni upigaji, kwa sababu mwisho wa siku utakuta ni zaidi ya ile migodi, kwa sababu wanachimba migodi wanaacha mashimo, lakini huko watachimba wanadamu wataacha mifupa. Uongo kweli? Sasa inafika wakati tuseme mkuu wa mkoa inatosha, kwa sababu ilifika wakati mkuu wa mkoa nadhani kuna mkutano alishakaa na watu wakamuelewesha. Nadhani sasa hivi ufika wakati mkuu wa mkoa, hebu angalia vijana wako wanahitaji kuishi na familia zao. Sasa hivi watu wako katika shida sana. Kwa mimi yangu ni hayo, tunaomba mkuu wa mkoa utusikie. Kama kuna vyama hapa vya mabodaboda si vya nini ambavyo vimesababisha kwamba sisi mkutano huu usiendelee, lakini sisi kero yetu tunaileta kwako, kwa sababu ni mkuu wa mkoa kijana na wewe pia ni mzalendo. Sasa na sisi ni wazalendo, kwa sababu mtu kuamua kujiajiri ni mzalendo. Sasa maisha kama haya sasa hivi vijana kama hao wengine bajaji wanapokonywa tena za mikataba, mtu kabakiza miezi 6 bajaji anapokonywa. Mpaka mwezi bajaji anapokonywa.
Mengi. Ni makampuni ya namna gani?
Hapa kuna Uber, kuna Taxify. Yaani haya makampuni mawili ya kutoka nje kwa kweli yamekuwa ni kama kero kwetu. Kujiunga sio lazima, kujiunga sio lazima, lakini kwa utaratibu na mfumo waliouweka katika nchi yetu hususan mkoa wa Dar es Salaam, lazima utajiunga, kwa sababu wamesababisha abiria wote wayakubali makampuni yao kwa unafuu.
Wanatumia mbinu gani ya?
Lakini katika unafuu unapojiunga ndipo unapokutana na hizo changamoto. Sisi hatupingi makampuni kwa sababu uwekezaji unatakiwa. Sisi tunapinga tozo. Kwa mfano sasa hivi hiyo tozo ya asilimia 25 hatujui kwamba serikali inapata nini. Na sisi tunataka tujue, kwa mfano kwa siku, kwa wiki mtu unaweza ukaenda kulipa labda 60,000 mpaka 70,000 mtu wa bajaji mpaka laki. Kwa maana kwa mwezi unaenda kulipa 400,000. Lakini 400,000 kuna kava gani ambayo wewe itakukava ukipata matatizo? Na serikali inachukua tozo, inachukua asilimia ngapi katika hiyo? Kwa hiyo tunataka vitu tuweke wazi. Kwa mfano unaenda kulipa 400,000 kwa mwezi, si ndio? Unalipa kampuni ambayo hujui wewe ukiumia unaenda wapi. Serikalini kuna kitu wanakatwa kwamba hata akiumia basi kuna kitu ambacho kitamkava, lakini kwa sisi hakipo na hela yetu inakatwa nyingi.
Na nyinyi mkiangalia labda pato lenu kwa mwezi, kwa wiki na hesabu ukijumlisha mnapelekaga shilingi ngapi?
Ndio maana tunachosema hivi, hakuna unafuu, tunajilazimisha kwa sababu kazi hakuna. Na ndio maana tukasema kwamba watu wengi wamerudisha vyombo, especially wengine wameingia mkataba ili ajikwamue, anashindwa kulipa, mwenye chombo anamchukulia, lakini ule mwenye chombo alinunua kwa ajili ya hayo makampuni. Sasa huyu dereva akisema kwamba apeleke hesabu ya mwenye chombo halipe na makampuni, kwamba yeye anabaki hana kitu, kwa maisha yanakuwa magumu zaidi.
Selemani Godwin Farijala ni bodaboda, lakini wanakwambia maana anakata tu, anakwambia umefungiwa. Nimefungiwa kwa sababu gani?
Hamna kitu chochote kinachosemwa. Ndio maana nilikuwa nasema kama mkuu mkoa anafika hapa asikie na sisi kilio chetu. Maana sisi tunamsikia, yani tunamgoja yeye, maana ndo aliyetuita. Sasa hivi vyama vingine kama wanapiga huko wamepiga huko, sisi hatulijui, tutalisemea hapo hapo hata kama kifika. Uongozi wa Taxify kwanza wanatufukuza tukifika pale, asilimia nyingi wanatufukuza. Na sasa hivi sasa kulingana kwamba kuna hii corona ndo kwamba ofisi zote zimefungwa. Uje Uber yenyewe ina maana inaleta masharti fulani ambao ni ya Kiingereza, anajua kwamba bodaboda hawajasoma huku, nashangaa kule mbele anakuambia weka kubali, yani ukubali. Yani huku mlolongo mkubwa wa Kiingereza, alafu huku anakuambia kubali. Ila kwa Kiswahili ndo amekwambia kubali. Usipokubali ina maana haifunguki hiyo nani. Yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini ina maana kwenye saini wanakuambia saini hapa kama umekubali kwa Kiswahili.
Na ukikubali ndio unaingia online.
Ndio unaingia online, bila hivyo ina maana huwezi kuingia.
Kataa uingii. Sasa siku hizi huo.
Wewe ina maana walituambia kwamba ina maana 250 kwa 1000. Lakini saizi ina maana unashangaa ina maana 2000 unakatwa 1300.
Unabaki na 700.
Unabakia na 700.
Charles Ribenti Kabantega, natokea wilaya ya Ilala, soko la Ilala, ila tunawakilisha wilaya ya Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam wote kwa upande wa maguta aina ya matoyo. Sisi tumekuwa na kero ya kukamatwa kila baada ya mwaka mmoja tunakamatwa kisa tuda kwamba tulipe mapato, na watu wanaotukamata wanajiita tambaza, lakini ukija ukiangalia fomu yao wanakuambia tumetumwa na TRA. Ukikamatwa unalazimishwa ulipe kadi ya serikali na likilalo unaambiwa 27,000. Tukienda kulipia TRA yote wanakuambia system hamna, hamko kwenye system. Wanakupangia sehemu ya kulipa. Sasa tunashindwa kuelewa sisi. Tunavyojua kutoka mwaka 2015, 2005 kwa Mheshimiwa Rais Kikwete ilifutwa. Sasa kama imerudi, tueleweshwe kwamba imerudi. Na kama imerudi, unavyojua serikali hii haiwezi kutuambia kwamba tutalipa matozo ambao wao walikuwa wameizuia sisi tusilipe, afu tupigiwe mahesabu ya miaka ya nyuma. Na mara ya kwanza 2017 tulipokamatwa tulianza kwa mkuu wa wilaya wa Ilala, akatupeleka kwa meya. Meya akaambia jambo hili halipo. Mwisho wa siku litakavyokuwa limerudiwa tena au kwamba mlipe, tutatoa taarifa. Lakini cha kushangaza kuna watu wamekamata vyombo vyao siku ya 20 leo viko yadi ya serikali. Lakini jambo hili tushafikisha kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa katibu, na tumeambiwa hapa tuje hapa tukaze sauti vile vile. Isipokuwa tunachokiomba sisi, Mheshimiwa Makonda atusikilize pia na sisi watu wa Maguta. Sisi hatupati chochote. Na kama tunatakiwa tulipe, hatujakataa kulipa, bali tuelekezwe utaratibu ulivyo na tuweze kulipa na tusipangiwe kwa sehemu ya kulipa. Kodi ya majengo tumelipa sehemu yoyote TRA. Unapewa hela yenyewe haina stika yote. Kampuni yenyewe TRA wanavyokuambia TRA haina namba ya simu, haina namba yoyote ile. Kwa hiyo tunachoomba kilio chetu ni hicho bwana. Tunachotaka sisi tusikilizwe.